Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ebane, msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye kidogo alikuwa kimya kidogo katika kuachia single na ni kidogo anaacha magepo tofauti na zamani. Diamond Platnumz zamani alikuwa ni back to back, yaani katika wasanii ambao wamewafundisha wasanii wengine kuachia nyimbo za back to back ni msanii Diamond Platnumz, yaani hawezi kukuachia gepo hata siku moja. Ni msanii ambaye alikuwa anadondosha kila siku hit, kila siku hit. Lakini hivi miaka ya karibuni msanii Diamond Platnumz amebadilika kabisa na kuwa kwamba ndani ya mwaka anaachia ngoma moja, ngoma mbili ndani ya mwaka, na yani ni msanii ambaye amekuwa kama anatoa ngoma taratibu, lakini ni msanii ambaye ana kolabo nyingi sana ambazo anakuwa anaachia katikati hapa, ambapo yeye anakuwa hatoi single zake kama single zake. Sasa ebana, hilo sio issue. Issue iko hivi, msanii Diamond Platnumz bwana ameamua sasa kutujuza kwamba bwana, ule wakati wa kuachia hit song umefika. Ebana, kupitia Instagram msanii Diamond Platnumz ameposti na kutufahamisha kwamba siku ya kesho ni siku ya kuachia hit. Sasa sijui itakuwaje bwana. Inaonekana ni bonge moja la ngoma kwa sababu ameliacha kwa matambo sana mpaka kuweka katika Instagram yake na kutuambia kwamba ni wakati wa hit. Bana, inaonekana ni bonge moja la ngoma kwa sababu analikubali mwenyewe kabla hata hajatuachia. Kupitia Instagram katika posti hiyo chini ameandika maneno haya: yes, dropping a brand new hit tomorrow. Bana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya msanii Diamond Platnumz. Anatufahamisha swala lake la kesho, anadropisha hit song. Bana, sisi kama Digital Magazine tukaona kwa nini tusikusogezee habari hii. Kesho Diamond ana jambo lake bwana. Kwa hiyo unatakiwa uweke bando lako, yani usicheze mbali na mtandao muda wote. Hajatuambia ni saa ngapi, lakini ametuambia kesho. Kwa hiyo siku ya kesho usikose bando mwanangu, ili uweze kumsikiliza msanii Diamond ni hit ipi ambayo anakuletea. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.